Mara kadhaa tunapokuwa katika mahusiano ya kimapenzi na wale tuwapendao, huwa kuna baadhi ya tabia kadha wa kadha tunazionyesha katika mahusiano. Lakini je, ni zipi tabia zinazowatofautisha wanawake waliozaliwa mwezi wa 8 wanapokuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi?
It's Dante on the beat. Oh.
Wanawake hawa wameonekana wakiwa na tabia za kipekee kabisa, na ikitokea umeziona tabia hizi kutoka kwa mwanamke huyo, basi usishangae, amini ya kwamba huo ni ukweli halisi wa maisha yake, na hicho unachokiona ndicho kilichopo katika maisha yake kwa ujumla. Na zifuatazo ni tabia za wanawake waliozaliwa mwezi wa 8, hasa wanapokuwa katika mahusiano ya kimapenzi. Namba 1, wanawake hawa mara nyingi huwa na ujasiri na huwa wanakuwa na mtazamo mkubwa sana wa kuhitaji kujaribu mambo mapya katika mahusiano. Hivyo kama mpenzi wako amezaliwa mwezi wa 8, basi usisubutu kumzuia kujaribu mambo katika mahusiano. Huenda kwa namna moja ama nyingine ukashangaa juu ya kile alichokileta mbele yako. Hicho alichokileta ndicho anachohitaji kukijaribu kukifanya mkiwa pamoja. Huenda alishawahi kuwaona watu wengine wakiburudika na kwenda katika bichi za fukwe mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuyaboresha mahusiano yao. Anapokuletea jambo hilo, basi amini ya kwamba ujasiri pamoja na mtazamo wa kuhitaji kulifanya jambo hilo jipya unatokana na jinsi na namna ya yeye alivyozaliwa mwezi wa 8. Usimkataze, bali huo ni ukweli halisi wa maisha yake kwa namna moja ama nyingine. Ndivyo walivyo wanawake waliozaliwa mwezi wa 8. Namba 2, wanawake waliozaliwa mwezi wa 8 huwa na tabia ya kupenda furaha na burudani. Mara zote wanahitaji kuweza kufurahisha nafsi zao na wenza wao, hivyo usimzuie kuipata furaha ya maisha yake kwa namna moja ama nyingine. Namba 3, ni watu wanaojitolea kwa dhati, hasa kwa watu wanaowapenda, na mara zote wameonekana wakitafuta njia za kuwasaidia na kuwafariji wenza wao kwa namna moja ama nyingine. Utakapopatwa na tatizo lolote lile, basi tambua ya kwamba kama mpenzi wako amezaliwa mwezi wa 8, hatokubali uweze kuteseka, bali atakuwa upande wako huku akihitaji kukufariji mara zote. Namba 4, wanawake hawa mara nyingi wanakuwa na uwezo wa kudhibiti hisia zao na wanaweza kuwa na mtazamo wa busara katika kushughulikia changamoto za kimapenzi. Kama una changamoto nzito sana katika mahusiano yako, jaribu kumshirikisha mwanamke wako aliyezaliwa mwezi wa 8. Atakusaidia kwa sababu wamejaliwa uwezo wa kushughulikia changamoto za kimapenzi.
It's Dante on the beat.
Namba 5, wanawake waliozaliwa mwezi wa 8 ni wanawake wenye ushirikiano.
Oh.
Wanapendelea sana kushirikiana na wenza wao katika mahusiano yao, wakitafuta mwenza ambaye anaweza kufanya kazi pamoja nao kuelekea malengo ya pamoja. Na ndiyo maana ukiwa na mwanamke aliyezaliwa mwezi wa 8 kisha ukashirikiana naye bega kwa bega katika kila jambo liletalo mafanikio, basi ni dhahiri wazi ya kwamba mtafanikiwa tofauti na ilivyokuwa kawaida.
It's Dante on the beat. Oh.
Namba 6, wanawake waliozaliwa mwezi wa 8 wanapokuwa katika mahusiano ni wanawake wanaoonyesha kujali. Mara zote wanaonekana wakiwa na hisia za tofauti na ilivyokuwa kawaida. Mara zote wanawake hawa huwa wanajitahidi kuhakikisha ya kuwa kila mmoja anajisikia thamani na kupendwa. Namba 7, wanawake waliozaliwa mwezi wa 8 ni wabunifu sana wanapokuwa katika mahusiano ya kimapenzi na wenza wao. Wanawake hawa wanaweza kuwa na ubunifu mkubwa tofauti na ilivyokuwa kawaida. Na ikitokea mwanamke huyo aliyezaliwa mwezi wa 8 upo naye katika mahusiano ya kimapenzi, kisha akalileta wazo ambalo lina ubunifu ndani yake, kisha nyinyi kwa pamoja mkalipa nguvu, basi tambua ya kwamba mtaweza kuyapata mafanikio makubwa sana tofauti na ilivyokuwa kawaida. Mawazo yao mapya huwa yana tija kubwa sana katika maendeleo pamoja na mahusiano kwa ujumla. Namba 8, wanawake waliozaliwa mwezi wa 8 ni waaminifu tofauti na ilivyokuwa kawaida. Wanathamini uaminifu na mara zote wameonekana wakiaminika sana na familia, mbali hata na wanaume wanaoishi nao kwa namna moja ama nyingine. Kwa ujumla, wanawake waliozaliwa mwezi wa 8 Ni wanawake wenye sifa za kipekee kabisa, na hizo ndizo sifa 8 za wanawake waliozaliwa mwezi wa 8, hasa wanapokuwa katika mahusiano ya kimapenzi. Lakini ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kufungua video zetu, basi jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Bongo Swahili ili uweze kuyafahamu yale yote yaliyojificha kiundani zaidi. Asante kwa kutuamini, asante kwa kufuatilia video za Bongo Swahili. Enjoy.